Azam wamemsajili Kanouté kutoka Algeria. Mimi sijamuona kwenye huo msimu ambao alikuwa Algeria, lakini nimeangalia takwimu zake, ametumika kwenye mechi 13 za ligi. Kwa hiyo hata huko pia alikuwa hatumiki sana. Sasa ninachokitaka kukijua kwa Azam FC, ama nitakuja kujibiwa na muda, je, ni kweli madhaifu aliokuwa nayo kiufundi kipindi ambacho tutamshuhudia hapa Tanzania ameweza kuyatatua kwa huo muda, na wao wanajua labda madhaifu aliokuwa nayo kipindi kile saizi ameyafuta, kwa hiyo atakuja kuwanufaisha namna gani? Lakini kama atakuwa bado ni Kanouté yule yule, hata Azam FC sidhani kama anaweza akawapa kitu cha tofauti sana. Yani bado tu kuna sehemu ambayo atakuwa anakwamia, na miongoni mwa maeneo ambayo nilikuwa sioni Azam kama ana tatizo sana ni eneo la kiungo. Wana wachezaji wengi wazuri. Adolf Mtasingwa tunaona ubora wake, Akaminko tunaona ubora wake, Yahya Zaid tunajua ubora wake, Sospeter akirudi akiwa fit tena profile yake inaendana na Kanouté, tunaona ubora wake. Nimetaja wachezaji takriban watano hao, na ukiangalia kwa position haiwezekani ukaanza na wachezaji watatu hapo. Hata kama unatumia viungo wawili wa chini, maanake watatumika wawili, watatu watakuwa wanasubiri benchi. Kwa hata ukiamua kufanya sub moja kwenye hilo eneo, ataingia mmoja, mmoja atabaki. Kwa hiyo inawezekana kuna wachezaji wawili wasitumike. Kwa hiyo sijajua Azam wameona nini, lakini sitaki kuwa nimesahau pia kumtaja na Ninja yule. Ninja Himid Mao.
Himid Mao.
Mid Mao ndio.
Kwa hiyo sita hao.